Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Falme ya Maajabu. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Na huu ni mwendelezo wa sehemu ya 3. Baki hapo hapo kusikiliza. Damu yako ni kama yetu. Sura yake ilibadilika ghafla na kumtazama Chivava na kumwambia, nataka maelezo kamili. Umeingiaje kwenye ufalme wangu na wapi ulipotokea? Ninachokiongea ni ukweli mtupu. Sijui nilivyofika hapa. Nimetoka kwenye karne nyingine tofauti na hii ya zamani. Kwa kosa la kunidanganya, mfanyeni awe chakula cha chui wangu. Askari walimchukua Chivava na kuondoka naye, na Mfalme Zwanda alirudi kwenye kiti chake haraka, wakati wake zake walisogea na kumzunguka mfalme huku wakiupapasa mwili wake pamoja na mavazi aliyovaa. Askari waliopewa maagizo na Mfalme Zwanda kumpeleka Chivava wanapoishi chui wanaofugwa na Mfalme Zwanda. Njiani walikutana na binti mfalme aitwaye Zambira. Simameni. Askari walisimama. Huyu nani na mnampeleka wapi? Tumepewa maagizo na mfalme tukamfanya awe chakula cha chui wake. Sawa, mpelekeni. Chivava alishangaa, ni roho gani walizonazo watu hao? Ilikuwa ngumu kuamini kama anaenda kufanywa chakula cha wanyama. Chivava alitamani iwe ndoto, lakini haikuwa ndoto. Alifikishwa na kuingizwa ndani ya ngome ya chui na mlango ulifungwa. Tuondokeni, habari yake imeisha hapa huyu mtu. Askari waliondoka. Ndipo upande wa pili, Lulu pamoja na Altoni walimfikisha Chivava kwao akiwa bado hajazinduka. Ndugu wa Chivava waliwaka kwa hasira, na hasa mama Chivava. Mmemfanya nini mwanangu? Mama, hata sisi wenyewe hatujui. Alikuwa kalala na tulipojaribu kumwamsha hakuamka. Wewe binti, kuna kitu umemfanyia mwanangu, sio bure. Haiwezekani. Ndoa yenu haijamaliza hata mwaka, lakini yupo kwenye hali hii. Sijamfanyia chochote kile mimi Chivava mama. Hata mimi naumia kuona mme wangu akiwa kwenye hii hali. Mama Chivava. Baba Chivava aliingilia maongezi yao. Haina haja ya kuzozana tena nyie kwa nyie. Hapa inatakiwa tuangalie namna ya kumsaidia kijana wetu na tuangalie ni tatizo gani lililomkuta. Tukienda katika upande wa Chivava mwenyewe, aliogopa baada ya kuingizwa kwenye ngome ya chui. Kulikuwa na chui wawili ndani ya ngome waliokuwa na njaa kali. Wote walimsogelea. Baada ya kumuona Chivava, alianza kukimbia ovyo ndani ya ngome akitafuta sehemu nzuri ili chui wasiweze kumfikia. Alijibana ukutani, lakini chui walizidi kumsogelea. Walipomfikia walianza kumshambulia, na kwa mara nyingine tena Chivava alishangazwa na nguvu alizokuwa nazo. Baada ya kunyanyua mguu wake na kumpiga teke chui mmoja na kuangukia pembeni. Chui mwingine naye alipotaka kumshambulia Chivava, Ndipo Chivava alimshika na kumpiga na kumpigiza ukutani. Hakuna chui aliyetamani kumsogelea tena Chivava. Wote walisogea mbali na Chivava tena na kulala chini. Uoga ulipungua kwa Chivava, lakini bado alizidi kujiuliza nguvu alizokuwa nazo kazitoa wapi? Mbona yeye ni binadamu wa kawaida tu na hakuwahi kupitia mafunzo yoyote ya jeshi. Chivava baada ya kuona chui hawamshambulii, alikaa na kutulia ndani ya ngome hiyo ya chui. Upande wa askari walifikisha taarifa kwa Mfalme Zwanda, tayari tumeshamwingiza ndani ya ngome ya chui, ameshafanya chakula na chui. Askari walikaa kimya na wauliza, ameshafanya chakula na chui? Askari walikaa kimya. Ndipo akawaambia, na wauliza, hatujui mfalme, ila tuna uhakika ameshapoteza maisha sasa, maana tulimwingiza ndani ya ngome na kusikia kelele zake. Kazi nzuri vijana wangu, mnaweza kuondoka. Askari wa kifalme waliondoka na kwenda kuendelea na kazi zingine. Mganga alipata ishara za mtu atakayekuja kumpindua Mfalme Zwanda kuwa ndani ya jumba la kifalme. Kwa mara nyingine tena alitembea kuelekea kwenye jumba la kifalme. Alifika na kukutana na umati wa watu wakiwa wamepanga foleni wakisubiri kugawiwa chakula walichokilima wao wenyewe. Na askari wa Mfalme Zwanda walipomuona mganga huyo mashuhuri, baadhi yao walianza kuongea, hawa ndiyo wanaompa ushauri mbaya mfalme wa kututesa sisi. Tazama, wao wanakula na kunywa vizuri, ndio maana wanatumika vibaya na Mfalme Zwanda. Na wachukia waganga wa ufalme wetu, hawana msaada kwetu. Hata mimi sitaki hata kuwaona, yani tena hata kuwaona tu sitaki. Mwingine naye aliongea na kutema mate chini. Mganga aliwapita pasipo kujibishana nao na kuingia ndani ya jumba la kifalme. Kwa mara nyingine tena alimkuta Mfalme Zwanda akiwa kazungukwa na wake zake zaidi ya 80 wakila na kunywa kwa kufurahi. Huoni kama ni muda wa mimi kufurahi na malkia zangu? Nisamehe mtukufu mfalme, na habari mbaya inayohusu ufalme wako. Sipendi kupewa habari mbaya wakati wa furaha. Toweka na uje siku nyingine ndani ya jumba la kifalme. Mganga aligeuka na kuondoka baada ya Mfalme Zwanda kumuonesha kiburi mbele ya wake zake. Alifika mpaka nje na kushuhudia raia wakizidi kulalamika kutokana na kugawiwa chakula kidogo na askari wa kifalme. Baadhi walitaka kuanzisha vurugu, lakini askari wa kifalme walikuja imara zaidi. Walianza kuwapiga na kusababisha ugomvi mkubwa. Mganga alitikisa kichwa chake na kuondoka. Kulikuwa na binti aliyekuwa akiitwa Helena aliyekuja pale akiwa na babu yake kwa ajili ya kupewa chakula na askari wa kifalme. Alishuhudia jinsi babu yake alivyokuwa akipigwa na askari wa kifalme. Hapendezi kabisa. Haipendezi kumpiga babu yangu namna hii, mwacheni. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri yenye visa na mikasa anuwai kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic.
Karibu na ungane nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii kabambe